Ni Aprili 21. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina na mikononi mwangu ninayo magazeti ya Mwananchi, gazeti la Uhuru, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe pamoja na gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia ninalo gazeti la Afrika Leo. Pia ninayo magazeti ya michezo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Haya ndiyo magazeti ambayo tutakwenda kuyatazama siku hii ya leo katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni Msuya afunguka zuio la mikutano ya siasa, ashauri CCM isifanye makosa kutenga kofia za uwenyekiti na uraisi, aeleza kauli zake zilivyomtesa. Mahojiano maalum haya yanapatikana katika ukurasa wa 13 pamoja na ukurasa wa 17 wa gazeti hili la Mwananchi. Pamoja na habari hiyo, gazeti la Mwananchi limeandika pendekezo la Ndugai kumaliza mnyukano. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika matarajio ya wananchi kwa Rais Samia. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi, huku habari hii ikiwa imepambwa na picha ya viongozi hawa, Job Ndugai ambaye ni spika wa bunge pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia. Ukitaka kujua undani wa taarifa hizi basi jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni makala maalum Mangula, katibu mkuu pekee CCM aliyetumikia kwa miaka 10. Habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Kilio nyongeza ya mishahara chatua bungeni. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia Ngorongoro wapumua, bomoa bomoa yasitishwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Rais Idriss Déby auawa mtoto wake kumrithi. Habari hii ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia Ole Sabaya awatisha wafanyabiashara. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili. Pia ninalo gazeti la Majira mikononi mwangu. Majira lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni TAKUKURU ya mnasa mafichoni kigogo TPA. Habari hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni TRA yaanza na utekelezaji wa maelekezo ya Samia. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni CAG aizidi kukosolewa sakata la hasara ya ATCL. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika ujenzi wa maghala JKT kupunguza sumu kuvu. Habari hii ni katika ukurasa wa 3. Miradi ya kimkakati kuendelea kujengwa. Habari hii ni katika ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 7 wa gazeti la Majira umeandika Tanzania Uganda yatenga bilioni 28.8 kulipa fidia. Hii ni kuhusiana na bomba la mafuta. Ukijipatia nakala yako ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Majira yenyewe imepambwa na picha ya viongozi mbalimbali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti la Nipashe. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni TRA yawaangukia wafanyabiashara. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe, ikionyesha vibanda mbalimbali hapa vya biashara, vibanda viwili vikiwa vimefunguliwa, vingine vikiwa vimefungwa. Undani wa taarifa hii utaupata ndani ya gazeti la Nipashe. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni Harmonize, Kajala na Paula wahojiwa kashfa ya mtandaoni. Habari hii ni katika ukurasa wa 3. NIDA yapata mwarobaini ucheleweshaji wa vitambulisho. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni mama aomba msaada kukamatwa baba aliyedaiwa kumlawiti mtoto. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini rais auawa baada ya kuwatembelea wanajeshi vitani. Habari hii ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Nipashe. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi gazeti la Nipashe tarehe 21 Jumatano leo. Nipashe mwanga wa jamii. Pia ninalo gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari lenyewe, habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo, hatua zote 8 mradi wa JHPP zakamilika, tayari mitambo imeshawasili ikiwemo transfoma 12 ambazo zipo njiani. Vijiji vya pembezoni mwa maeneo ya mradi vimeshaanza kubadilika kiuchumi. Mafundi na wasimamizi wafanya kazi usiku na mchana pamoja na siku za sikukuu ili kukamilisha kwa wakati. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Majaliwa, serikali iko imara, Watanzania endeleeni kuiamini. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Pia Jamvi la Habari limeandika waziri wa nishati akabidhiwa taarifa ya majadiliano ya bomba la mafuta. Habari hii ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jipatie nakala yako ya gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi zilizopewa kipaumbele. Pamoja na gazeti hilo, ninalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa atoa mwelekeo ujenzi wa miradi ya kimkakati, asisitiza kazi inaendelea, hakuna utakaoachwa, ashuhudia kasi ya ukamilishaji wa reli ya kisasa. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. TAKUKURU ya mnasa mafichoni mhasibu wa bandari Kigoma. Habari hii pia ipo katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Lakini Uhuru limeandika waziri Ummy amshushia rungu Ded kwa ubadhirifu. Habari hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru ni rais wa Chad afariki, mtoto wake ateuliwa kuongoza kwa mpito. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini wanachama 32 CCM wajitokeza kuwania ubunge Buhigwe. Habari hii ni katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Uhuru. Lakini pia ipo hotuba ya waziri wa nchi ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa ndani ya gazeti hili la Aprili 21 leo Jumatano, gazeti la Uhuru, ukweli daima. Tukiachana na gazeti la Uhuru, ninalo gazeti la Afrika Leo. Gazeti la Afrika Leo, habari iliyopewa kipaumbele. Gazeti la Afrika Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia aliweka sawa bunge, mijadala yenye tija kwa taifa ya tawala zaidi, kishindo kikubwa cha subiriwa bungeni kesho. Habari hii ni katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Afrika Leo. Lakini Majaliwa, serikali iko imara, wa Tanzania endeleeni kuiamini. Habari hii ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili la Afrika Leo, lakini ndani kuna toleo la Zanzibar katika ukurasa wa 7. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni waziri wa nishati akabidhiwa taarifa ya bomba la mafuta. Habari hii pia ipo katika kurasa za ndani za gazeti hili la Afrika Leo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Afrika Leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na habari picha katika gazeti hili inamuonyesha rais pamoja na waziri wa nishati huyu Medard Kalemani. Basi jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili la Afrika Leo. Sasa tugeukie habari za michezo katika magazeti ya leo Aprili 21. Ninalo gazeti la Mwanaspoti. Habari iliyopewa kipaumbele ni mbona raha, Nabi atua na bao 3, Saido aliamsha dude kwa Mkapa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeonyesha magoli ya Yanga haya, goli la Ditram Nchimbi na spidi yake. Jipatie nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Hatubabaishi, hivi ndivyo lilivyoandika gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti, habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Manula anatoka Mkenya anaingia. Habari hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mwanaspoti limeandika Kagera Simba SC show show. Huu ni mchezo utakaopigwa leo pale Ligi Kuu Tanzania Bara leo Jumatano, Kagera Sugar vs Simba SC ni saa 10 kamili jioni pale Kaitaba. Pochi nene Europa Super League, vita ya pesa yenye faida kiufundi. Habari hii Inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti la Mwanaspoti leo hii ninalo gazeti la Champion. Habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni ametua ise, kocha atua na msaidizi wake aelekea taifa kumuona Kisinda. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumatano. Lakini habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni Bernard Morrison atupwa nje Simba. Undani wa taarifa hii pia ipo ndani ya gazeti la Champion. Lakini pia Champion limeandika Simba Sports Club ya wakataa Adidas yavuna bilioni 2 za vunja bei. Habari hii kwa undani zaidi ipo katika gazeti hili. Lakini UEFA yatangaza kuwafungia Arsenal na Manchester United. Yanga yaingilia usajili wa beki wa Mo Dewji. Habari hii kwa undani zaidi inapatikana katika gazeti hili la Champion. Lakini Champion lenyewe limeandika baada ya siku 425 Nchimbi aifungia Yanga, Saido atoka nje kwa hasira. Matokeo ni 3-1. Jipatia nakala yako ya gazeti la Champion, utakwenda kusoma kwa uzuri zaidi kwa nini Saido alitoka, undani wa goli alilofunga Rita Nchimbi hapo jana katika mchezo kati ya Yanga waliposhuka dimbani kukipiga na Gwambina. Na kwa nukta hii tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali siku hii ya leo. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Toka Zamani TV. Huu ni mji mkongwe wa Mtwara Mikindani.